Sasa ukiangalia Young Africans sasa hivi haina thamani hiyo. Haina thamani hiyo, imejitengenezea thamani kubwa sana. Hivyo haikuwa rahisi kuweza kuongea kwa mkataba mpya. Lakini nataka niwaambie, nikiwa Arusha tarehe 2 mwezi wa 7, siku nasema tume kwa sababu na SportPesa ni sehemu ya Young Africans, tumekwenda kuchukua kombe la FA. Kuna watu bwana waliniuliza pale kwamba SportPesa vipi, mnakwenda kufanya nini na Young Africans? Kaambia utakuwa ni mkataba ambao ni mkubwa sana, utakuwa kwenda kutingisha. Sasa kila mtu alikuwa anakusubiria unatingisha dunia namna gani. Sasa na kwa ruksa yako naomba niseme, jamani, hata huko pia mnatufuata kututilia maneno jamani. Tuacheni kwanza tumalize, nyinyi bakini huko. Na nisikilizeni vizuri. Sasa waandishi hapa ndio sehemu ya kusikiliza vizuri. Mkataba wetu mpya unakwenda kuwa ni wa miaka mitatu. Miaka mitatu. Na SportPesa ndio inakwenda kuwa main sponsor. Na katika kipindi cha miaka mitatu, thamani ya mkataba wote itakuwa ni bilioni 12 milioni 33 milioni 50. Naomba nirudie.
In English.
In English. In English, the value for 3 years, the contract value for 3 years, it is going to be 12 billion 33 million 50 million, 33 50,000 million shillings. Maana yake ni bilioni 12.033. Haujawahi kutokea. Na mkataba huu sasa kwa mwaka, maana yake watakwenda kupata bilioni 4 na ushei kwa mwaka. Wakati kwa mwaka kwenye mkataba uliopita walikuwa wanapata bilioni 1 na kidogo. Sasa unaweza ukaona thamani ya Yanga, na tulivyosema unakwenda kuwa mkataba ambao utatingisha na kuipa thamani ya kweli Young Africans. Huu ndio wakati wake wa kuonyesha thamani halisi ya Young Africans. Na mkataba huu umeboreshwa sana. Atazungumza pia rais huko nyuma akishinda Premier League alikuwa anapata milioni 100. Sasa hivi inakwenda kuwa ni zaidi milioni 150. Hivyo kila kipengele cha mashindano ambayo awali hatukuwa tumeweka FA Cup katika mkataba uliopita. Wakati huu FA Cup akifika tu finali ana milioni 75, lakini akiingia na kushinda finali ya FA ambayo naamini mwakani pia mnakwenda kushinda hii kitu, watapata milioni 112. Hivyo kuna stages nyingi sana ambazo tunaamini Young Africans inakwenda kushinda. Wataanza na tarehe 13 mwezi wa 8, Mungu akituweka hai, kwenye ile nini wanaita ngao ya hisani, pale anakwenda kufa mtu pale. Na hiyo yani mimi sisemi kwa msifikiri kama nasema kwa nini kwa ushabiki. Ingawa ni kweli ni mshabiki, sijui ni namba ngapi, lakini haifiki katika namba 10. Katika wale watu 9 wa kwanza mimi ni mshabiki mmoja wapo humu ndani. Lakini nasemea jinsi Yanga walivyojitayarisha. Na ningependa pia niwaambie wana Yanga kwamba timu yao imewekwa vizuri sana. This time around inakwenda kuleta balaa katika ligi. Na wengine walikuwa wanawasema sana kuhusu international competitions. Nako huko kutatokea balaa jingine. Hivyo kwa uongozi wa Engineer Hersi akisaidiana na wadhamini GSM ambao tumefurahi sana kuona kwamba tunafanya nao kazi, Na kwa hili lazima nimpongeze na kumshukuru Bwana Ghalib kwa kujitoa kwake kufanya kazi na Young Africans kufikia hatua hii. Na Mwenyezi Mungu awajalie watu wote ambao wako nyuma ya Young Africans waweze kusimama vizuri, kwa sababu mkataba huu unakwenda kufungua milango mingine mipya ya ufanisi katika klabu ya Young Africans. Mimi nilitaka niseme hayo tu machache. Engineer, hongera sana. Hongera sana. Sio jambo jepesi, umeingia na wakati mzuri sana.